Wako nazo.
Jeff Kirui, KTN.
Wiki moja baada ya zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wa gredi ya 10 kuanza rasmi, maelfu ya wanafunzi kutoka maeneo yaliyo katika mazingira magumu bado wamesalia nyumbani. Ndoto zitasalia kufifia licha ya kufaulu tathmini ya elimu ya sekondari msingi nchini KJSEA, anavyoripoti Catherine Imuraget. Kote nchini kuna hadithi za kusikitisha za wanafunzi waliofaulu na kuitwa shule za kitaifa na kaunti kwa ushindani mkubwa, lakini familia zao haziwezi kumudu gharama za kuripoti shuleni.
Muhula mpya wa shule ukiendelea, madarasa mengi kote nchini yanaendelea kujaa wanafunzi. Hata hivyo, kwa wengine kengele ya shule hulia tu katika ndoto zao. Akipambana na machozi, mvulana huyu mdogo kutoka Nyamira anasimulia kwa uchungu jinsi ndoto yake ya kujiunga na gredi ya 10 inavyozidi kufifia. Licha ya kupata matokeo ya kuvutia, umaskini sasa umesimama kati yake na mustakabali wake.
Nilikuwa na 60 point, nimeitwa Menyenya SDA Mixed High School, na wazazi wangu hata hawana pesa yenye wanaweza nichukulia huko. Nilikuwa nasikia vibaya, nasikia naumwa kwa sababu naona wengine wanaenda shuleni, mimi nabaki hapa nyumbani. Tunaendelea kuwa na wazazi.
Mnisaidie haki mtoto wangu aende shule, sina karo ya kumpeleka, sina kitu yoyote. Naomba kila mmoja mahali yako, waheshimiwa wetu wote, naomba mnisaidie haki mtoto wangu aende kusoma, na sina kitu yoyote, sina hata cha kukula peke yake. Niko na mtoto mdogo, mwaka mzima sijafanya kitu yoyote, nimesumbuka, nimesumbuka.
Masaibu kama haya pia yanamkumba Boniface. Angali bado amesalia nyumbani licha ya kuwa mtoto peke yake nyumbani kwao ambaye amepata angalau masomo hadi gredi ya 10.
Kibarikiwa mbele naweza saidia wengine, kuna shida kaa zangu, na nikifanikiwa kuna wengine najua hata wanahitaji nitawasaidia. Nisaidia, kuna mtu mahali hata utakuwa umeguza familia yangu.
Naomba tu msaada kwa mtu yoyote mwenye anaweza kunisaidia, anisaidie tu kwa hii hali.
James Thari Maina kutoka Bahati, kaunti ya Nakuru, bado hajaripoti shuleni licha ya kupata alama 58. Awali alipewa shule ya Dave Kiroiro Kiambu, lakini baada ya maombi ya uhamisho akawekwa shule ya sekondari ya Heroes Bahati.
I was searching for someone who can help me to achieve my goals and continue with my studies in senior school.
Kuwa na uzito wa kumpeleka shule kwa sababu babake amekuwa mgonjwa for almost 3 years, aligongwa na stroke. Being a casual laborer, kwa sababu labda nichote maji ama nifanye vibarua, kumpeleka shule imekuwa ngumu.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Elimu, kufikia mwisho wa wiki ya kwanza, takriban wanafunzi 550,000 kati ya milioni 1.13 walikuwa tayari wamesajiliwa shule tofauti. Takriban wanafunzi 400,000 hawajulikani waliko, hali iliyolazimu wizara kuongeza muda wa kuripoti hadi Jumatano, Januari 21 mwaka 2026. Akizungumzia kuhusu hali hiyo, Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema wizara inashirikiana na serikali za kaunti kuweka fedha za masomo ikiwemo mgao NGCDF. Aidha, amewaagiza machifu na wazee wa vijiji kuwatafuta wanafunzi ambao bado hawajaripoti shuleni. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Shukran sana Catherine Muraget kwa kutuweza kutufunulia hali ilivyo katika taifa hili, hususan kuhusiana na masuala yanayofungamana na elimu. Baadaye itakuja kuingia kwenye mjadala. Ninaye tayari studioni Gabriela Lorere ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka chama cha Upya. Tutakuwa tukizungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali yanayofungamana na siasa humu nchini, ambavyo mirindimo ya siasa imekuwa ikirindimwa. Tutakuja kuzungumza hayo baadaye, lakini kwanza tupate pumziko fupi.